Akaniambia ujumbe niufikishe
That this information,
ambapo injili haijaweza kufikiwa na watu.
I should send it to the place where people haven't heard the word of God.
Na pia aliniambia kwamba nimewaambia watumishi.
And he told me again that I told shepherds of God.
Anasema watumishi wengine wamenigomea.
Other shepherds of God rejected it.
Wanataka kukaa maeneo ya nini? Ya mjini.
They wanted to stay in town, in urban areas.
Hawapeleki ujumbe huko.
They're not sending the information of God to rural areas.
Kwa hiyo nakutuma
So I'm sending you.
ufikishe ujumbe sehemu isiyofikiwa na nini.
Send this information to place where the word of God doesn't reach.
Kwa hiyo ulipokuja ujumbe huu mwingine wa pili,
So after this information again,
niliona kwamba hii Promover TV
I saw that this Promover TV
inaweza ikafikisha ujumbe kila sehemu.
could send this information to all people.
Na ndio sasa nikafanya mawasiliano nao.
And that's when I communicated with them.
Na kwa neema ya Mungu na uaminifu wa Mungu, siku ya leo tuko hapa, mmefika ili ujumbe wa Bwana
And by God's grace and His faithfulness, this day, we are here. You're here. So that the information of God to be sent all over.
upelekwe kila sehemu. Na kutokana na hali jinsi ilivyo,
And at this situation,
hali sasa hivi jinsi ilivyo iko tofauti sana.
and right now we are in a very different situation.
Watu wanaenda kanisani kama mazoea,
People are going to churches as normal, as usual.
lakini si kweli kama watu wameamua kushikamana au na kutembea na Mungu.
But it's not true that people have agreed on going on with God.
Maana hata jana alinipa ujumbe
Because even yesterday he gave me,
akasema watu hawaishi kwenye uhalisia,
he said that people are not living in their truth.
wanaishi kwenye maisha ambayo ni feki.
They're living in a fake life.
Na akanambia wanaishi kama jinsi ilivyo maiti.
They're just living as the way the corpse is.
Akasema maiti haiwezi kutii
He said that the corpse can't obey.
wala haiwezi kusikia sauti ya Bwana.
It can't even hear the word of God.
Akasema ndivyo watu wanavyofanya nini, wanavyoishi.
That's how people are living now.
Ujumbe ule nikaufundisha hapa na tukaangalia
So I spoke on that yesterday. I preached it to people yesterday.
na pia tukawa tumeangalia hilo neno
And we looked about the word
na tukakuta kwamba ni kweli kutokana na neno lenyewe jinsi lilivyo,
and we made it that it is true
watu wanaenda kanisani kama jinsi wanavyotaka,
that people are just going the church as the way they like.
hawajashikamana na Mungu,
They're not going on with God.
hawatii maagizo ya Mungu
They're not obeying to what God says.
na wala hawasikii sauti ya Mungu.
They cannot even hear the words of God.
Kwa hiyo ni kweli kanisa
So that's true that the church
la Bwana linahitaji kutubu.
has to turn its back to God.
Mimi nafikisha ujumbe,
I'm reaching this information to all people,
lakini sio kwamba nipo kwa ajili ya kuhukumu mtu, judgment kwa mtu,
but it's not that I'm here. I'm not here to judge anyone.
kwa maana kwamba mimi nilishaambiwa na Bwana kwamba kama kuondoka ningekuwa nimeshaondoka mapema.
Because God told me before, if I are to die, I are to die before.
Kwa hiyo nipo ninaishi kwa ajili ya kazi ya Bwana.
So I'm here living on His work.
Kwa hiyo watumishi wa Bwana,
So shepherds of God,
ujumbe wa Bwana nimeuwasilisha,
I gave you this information from God.
na jana tulikuwa tuna ujumbe ambao upo kwenye Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 15 mpaka wa 20. Kumbukumbu la Torati
Deuteronomy
30
chapter 30,
mstari wa 15 mpaka wa 20,
verse 15 to 20,
ikidhihirisha jinsi ambavyo sasa watu wanaishi kama maiti.
Showing that people are living as corpses,
Yaani kwa maana ya kwamba wamekufa kiroho,
that they are dead in soul,
kwamba roho zao hazina mahusiano na Mungu.
that their soul have no communication with God.
Akawa ametupa ujumbe huo,
He gave us that message.
ambapo sasa Kumbukumbu la Torati anasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubirini hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukayo Yordani uingie kuimiliki. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hivyo ndivyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahim na Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
Deuteronomy chapter 30, verse 15, it says, "See, I have set before thee this day life and good, and death and evil. In that I command thee this day to love the Lord thy God, to walk in his ways, and to keep his commandments and his statutes and his judgments, that thou mayest live and multiply, and the Lord thy God shall bless thee in the land whither thou goest to possess it. But if thine heart turns away, so that thou wilt not hear, but shall be drawn away, and worship other gods, and serve them. I denounce unto you this day that ye shall surely perish, and ye shall not prolong your days upon the land, whither thou passed over Jordan to go to possess it. I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both thou and thy seed may live, that thou mayest love the Lord thy God, and that thou mayest obey his voice, and that thou mayest cleave unto him. For he is thy life, and the length of thy days, that thou mayest dwell in the land which the Lord sware unto thy fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give them."
Kwa hiyo jana tulipewa hiyo kwa habari ya hiyo kwamba watu wamekufa kiroho, wanaishi kanisani, wanakwenda kama ni mfumo au mapokeo ya zamani, watu washikamani na Bwana, wanasema wanampenda Mungu, lakini sio kweli, kwa sababu hawataki kumtii na
So that's what we are told yesterday, that people are saying that they love God, but they're rejecting to obey his message,
maagizo yake na sauti yake,
his commandments, his voice.
na amewaekea kuchagua.
And he made them choose.
Hawashikamani na Mungu
They're not going on with God.
na wanakwenda kanisani kama wanavyotaka
They're going to church as usual, as normal,
kwa mazoea,
as usual,
wanaingia na kutoka
entering and going away.
wakifundishwa,
They're being taught,
maagizo yakitolewa
given the commandments,
hawatii.
they're not obeying.
Kwa hiyo wanakwenda tu kwa maana ya kwamba wamekufa kiroho.
So they are going to, meaning that they are dead in soul, in spirit.
Kwa hiyo agizo la Bwana
So that's the words God
Kwamba Bwana anataka
that God wants
wachague uzima na sio mauti.
to choose life and not death.
Bwana anataka wamrudie yeye,
The Lord wants to turn their back on him
maana wakati wake umekwisha.
because his days are numbered.
Amekaribia kurudi.
He is near to come.
Kwa hiyo mahali popote wanaposikia
So wherever you're hearing this voice,
ujumbe ni huu,
this is the message.
Bwana anataka watu wamrudie yeye.
God wants you to turn your back him.
Na sio ujumbe huu unatumwa kwao tu.
And not that this message is sent to you.
Kila Jumapili tuna kipindi
And every Sunday you're having a service here,
tukiwahubiria watu kwamba warudi kwa Bwana, watubu.
preaching to people that they should go back to God. They should turn their back to God.
Mungu ni mwenye upendo, ni mwenye rehema,
God is full of love,
na anasema
and he's saying
kama yoyote atakayerudi kwake
that whosoever turns his back to him,
hata mtupa kamwe.
he won't throw him away.
Haijalishi dhambi uliyofanya,
It doesn't matter what kind of sin you did.
haijalishi jinsi ambavyo muonekano wako upo,
It doesn't matter how you look like.
wakati bado upo wa kurudi.
There's still a chance of going back.
Wakati unaposikia ujumbe huu,
The time you're hearing this message, you're supposed to go back to God.
unatakiwa kurudi kwa Bwana. Yamkini wewe ni mtumishi wa Mungu,
Either you're a shepherd of God,
hebu jipeleleze,
check within you.
jichunguze, unakwenda sawa sawa na wito ulioitiwa na Bwana.
Check within you. Are you going on? Are you going on with what God told you to do?
Maana sielewi ni kwa nini Mungu amesema na watumishi watubu.
Because I myself can't understand why God did this.
Lakini ukiweza kujichunguza
But if you can check yourself and
na kuangalia jinsi unavyoenenda,
look how you go,
unaweza ukaelewa.
you can understand.
Je, ni mmoja kati ya wale wanaotakiwa kutubu
Are you the one with those who are supposed to turn their backs to God?
au la?
Or else?
Lakini ujumbe wa Bwana unakuja kwako
But this message is coming to you.
mahali popote ulipo.
Wherever you are,
Yamkini umetusikiliza kutokea mwanzo,
whether you heard us from the beginning,
ni wakati wako wa kuchagua uzima.
it is your time to choose life.
Unatakiwa useme tu, utamke maneno ninayoyasema.
You have to proclaim after me.
Sema, E Bwana, nimesikia ujumbe wako, nimesikia neno lako, nimeamua kuchagua uzima na kukataa mauti.
Say, Oh Lord, I heard your message. I heard your words. I decide to take life and reject death.
Ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nilikengeuka, lakini leo nimeamua kurudi kwako.
I'm coming to you. I am a sinner. I went away from you. But today, I decide to come to you.
Ninaomba unisamee, ninatubu uovu wangu, natubu dhambi zangu zote.
Please forgive me. I'm coming to you. I'm giving up my sins.
Nipokee Bwana, ili nianze upya katika jina la Yesu.
Receive me, Lord, so as to start again. In the name of Jesus.
Maisha yangu yawe mikononi mwako katika jina la Yesu.
My life are in your hands. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Amina, amina, amina. Okay, basi tukushukuru sana wewe mtazamaji pamoja na msikilizaji ambaye umesikia ujumbe huo, ujumbe mzuri kabisa, ujumbe mzito kutoka kwenye ushuhuda huu ambao nimekwambia hakika kama ukifuatilia mpaka tamati utabarikiwa sana. Bila shaka utakuwa umebarikiwa. Asante, asante sana kwa kuweza kufuatilia, na nikukumbushe tu kwamba umesikiliza haya kupitia Promover TV na ni ushuhuda kutoka kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Devotii kutoka Dodoma, Ihumwa nchini Tanzania. Wakati tunafika mwisho hapa na maswali machache kwa ajili yako, kwa kukuwakilisha wewe ambaye unatazama hapo na kusikiliza. Baada ya hapo tutakuwa tunafika kabisa tamati ya ushuhuda huu. Mtumishi wa Mungu, tukushukuru sana sana kwa ushuhuda wako na kila ambacho tumekisikia. Mungu akubariki sana.
Amina.
Ubarikiwe pia na mtafsiri hapo, umetusaidia kuweza kufahamu kwa wale ambao hatufahamu Kiswahili. Kwa wale ambao hawafahamu Kiswahili umekuwa mwakilishi mzuri sana. Hongera.
Asante.
Wakati tunamaliza hapa kuna vitu nilikuwa natamani Tuvigusie kidogo. Kwenye ushuhuda wako umeelezea kuhusiana na Yesu alikuwa alipokutembelea wakati fulani alikupeleka kwenye nyumba ambazo kuna nyumba mlishindwa kuingia kabisa kwa sababu zilikuwa ni chafu. Nasema uchafu ulikuwa mpaka nje. Tafsiri kidogo wakati tunaendelea.
Okay. And before you said that while you are cruising with God through the roads, passing through houses, there are some houses which you are not able to enter because the houses were dirty till the outside. That's why.
Ya, nilikuwa nataka tufahamu kidogo hapo. Hiyo baadaye ulifahamu ilikuwa inamaanisha nini, ama alikwambia ilikuwa inamaanisha nini na watu wafanye nini sasa ili nyumba ziwe safi?
Can you tell us what it means?
Yaani ile ilikuwa ni mioyo ya watu, kwa sababu anasema mtu anapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu watakuja watafanya makao ndani ya moyo wa mtu.
The houses means the heart. Because it is said that when a person declares God as his own Father, Father, Son, and the Holy Spirit will stay inside him.
Kwa hiyo watu wanatakiwa wafanyeje?
Watu wanatakiwa wasafishe mioyo yao,
People have to clean their hearts.
na hiyo ndio ilikuwa ni namba moja ambayo Bwana alinipa kuambia watu,
That was the first message that God gave me to people.
na aliniambia niwaambie watu wasafishe mioyo yao, kwa maana ya kwamba alisema kwamba nitarudi tena.
He told me to tell people to clean their hearts that he'll one day come.
Amina, sawa. Na kingine pia ulizungumzia kuhusiana na wakati kwenye kongamano moja ambapo ulikuwepo kwenye kongamano, na wakati ule pia Yesu alitokea.
Ndio.
And you spoke about one congregation that you went there and God, you met with God in person.
Na mtu pale ambaye baadaye alikuwa akitafuta uso wa Bwana lakini hakuona, na aliambiwa ni kwa sababu hampendi.
Ndio. Ampendi.
Hii ilikuwaje? Ufafanuzi kidogo, unaposema hampendi ilikuwa ina maana gani?
Na
Ngoja kidogo.
Can you tell us about the person who, that the Lord said that she wants to see me but she doesn't love me? How can she see me while she doesn't love me? Can you give us a little explanation of that?
anapozungumzia kwamba watu kwamba hampendi, ina maana kwamba watu wamezoea kukiri kwa kinywa tu, kwenye mdomo kwamba mtu anasema ninampenda Yesu na ninaye Yesu, lakini ilikuja kugundua tu kwamba si kweli kama jinsi ambavyo watu wanasema. Kwa maana binafsi, yani baada ya kuamua kuwa na Yesu, baada ya kumpenda Yesu, nilikuwa ninaona kwamba ni kiu ndani yako na ule upendo unaokuwa nao ndani yako, yani unatakiwa upite upendo wa aina yoyote ile.
Okay. That's what it means is because when loving God, and people are just saying that I love God by proclaiming it in the words of mouth, but they're not taking it from heart. Because when you love something, it comes from heart.
Kwa hiyo mtu anaweza akasema ninampenda, lakini
Someone can say, I love him, but
nilijaribu kuwafundisha vijana.
I try to teach the young teenage
Nilikuwa nauliza kama kuna kijana ambaye alishawahi kupenda,
and ask the teens if there's anyone who has ever loved someone.
ile ambayo hawezi kusikia chochote
The love that he or she can never hear anything
zaidi ya yule anayempenda.
apart from the person he or she loves.
Sasa ule upendo unatakiwa uhamishie kwa nani? Kwa Yesu.
So that's the love that you have to move it to God.
Kwa maana ya kwamba anayempenda Yesu zaidi
Meaning that the person who loves God more
anaweza akawa anaonekana kama vile ni mtu ambaye ni kichaa.
can be seen as An insane person.
Yuko tayari kufanya jambo lolote kwa ajili ya Yesu.
She or he is ready to do anything for God.
Lakini sasa watu wengi wamekuwa wakisema wanampenda Bwana Yesu,
But many people have been proclaiming that they love God.
lakini sio halisi.
But it is not true.
Watu wanaishi na maisha ya wokovu yakiwa sio dhahiri, yani sio sahihi.
People are living in Christianity, but it is fake. It is not real.
Na ndio maana akaniambia
That's why he told me.
ganda la mua. Jana aliniambia ganda la mua.
He told me sugarcane pills.
Sasa huu ujumbe ganda la mua,
So the message, sugarcane pills.
alafu chini yake kwamba kipengele kingine akasema maiti.
And under it he said a corpse.
Sasa akawa ananifundisha
He taught me
kwamba ganda la mua,
that the sugarcane pills,
watu wanaishia kwenye ganda la mua lakini hawali mua halisi.
that people are having the pills but they're not eating the sugar itself.
Kwa maana ya kwamba wanapapasa katika upendo,
That they're just entering in love,
lakini hawaendi kwa kina kula kile cha ndani jinsi kilivyo.
but they're not in deeply in love.
Kwa hiyo wanaishi kwenye maisha hayo
So they're living in that life,
wakifata mfumo waliozaliwa nao,
going on with how they were born in,
mapokeo walioyakuta
what they received from their ancestors,
na mazingira katika kufanya ibada.
and the environment when worshiping.
Kwa hiyo ule upendo halisi unatakiwa ndo mtu aende kwa kina.
So that the real love, people are supposed to enter in deeply.
Na ukitaka kuangalia utaona mtu anakwenda kanisani
And you'll see people going in church,
anavyojisikia, anakwenda kwa kuchelewa,
going on maybe being late.
na wakati mwingine anaweza asiende tu kwa sababu tu yamkini anaenda kumtembelea ndugu yake,
And sometimes he cannot go to church, he or she cannot go to church because of several issues.
au sababu tu zozote zile, anaweza akaamua tu asiende kanisani.
Several issues. He or she can decide not to go to church.
Sasa anayempenda Yesu
Thus, the person who loves God,
kila wakati atataka awe naye,
every time will want to stay with God.
kila wakati atataka amsikie akisema.
Every time will want to hear.
Yaani unajisikia mpaka kuumia ndani yako, yaani kujisikia kuumia hata kama mtu anakuchelewesha, anakuwa na stori zingine.
You'll even feel pain when someone gives you another story.
Na nilikuwa ninapowafundisha nilikuwa naambia, tazama, kwa mtu anayependa atatamani kila wakati achati na huyo kama ni kijana wa kiume au wa kike, kila wakati atataka wachati, kila wakati atataka asikie sauti yake, kila wakati atataka amuone.
And I gave them a certain example that, for instance, a person that you love, you'll want every time to chat with or to see him or her.
Lakini ikija kwa upande wa Yesu,
But when it turns to God,
watu hawafanyi hivyo.
people are not doing the same.
Mtu yuko radhi atoe akachangie kwenye harusi 100,000,
People are willing to contribute in wedding ceremony, but not in churches.
lakini kanisani yupo radhi ametoa 500 au ametoa shilingi 1,000.
But in church, it is either 500 or 1,000.
Ni sadaka wanayotoa.
That's a sacrifice.
Alafu utasema kwamba anampenda nani?
And that's he or she said that loves God.
Kwenye harusi mtu yuko radhi akeshe kule kwenye harusi usiku,
A person is willing to stay at night in the wedding ceremony.
lakini ukiweka mikesha kanisani,
But when put services at night in churches,
sio wengi wanaohudhuria mikesha.
people are not willing.
Kwa hiyo kumpenda Bwana
So loving God,
hakuko tu kusema mdomoni,
it is not only speaking.
ni zaidi ya kumpenda mwanadamu mwenzio, ni zaidi ya kumpenda mkeo,
It is more than loving. It is more than loving your wife.
ni zaidi ya kumpenda mumeo.
It is more than loving your husband.
Na unasikia kabisa yale maumivu, yani unaumia, yani unasikia unatamani ukimbie ndani hata ukakae useme naye.
And you can feel it inside.
Sasa ndio hiyo hali Bwana anaitaka.
That's what God wants.
Amina. Sawa, ubarikiwe sana. Na Kuna kitu kingine ambacho ulikizungumza katika maono. Kuna wakati ambapo uliona maono ya watu wakipelekwa kwenye ni shimo la moto, kitu kama hicho.
Ndio.
And you said that you had a vision that people are taking to a certain hall with flames, fire flames.
Na unasema kuna ndugu zako ambao uliwaona walielekea huko.
And you said that you saw some of your siblings going there.
Ndio.
Sasa hao ndugu ni kwamba wapo hai mpaka sasa ama wamekwisha fariki? Ni swali la kwanza hilo.
So are those siblings dead or are they still there?
Au ndugu zangu ni mamangu yupo hai
Yeah, jibu.
My mother is still alive.
na kakaangu yupo hai.
And my brother is still alive.
Lakini pale nilipokuwa naonyeshwa si kwamba alikuwa ameshaingizwa motoni. Hao nilionyeshwa ndio wapo njiani wanafanya nini? Wanapelekwa
But in the vision, I saw that they're not in the flames. They're on the road to the flames.
kuingia kwenye moto. Wapo njiani
They're on the way.
na kakaangu
And my brother,
sio kwamba hajui hicho, niliwahi kusema na nini, lakini
it is not that he doesn't know.
yale mahusiano kabisa ya karibu hayapo.
I once told him, but we don't have that close relation.
Kwanza amini kwa habari ya maisha hayo ya ulokole zaidi ya dhehebu alilonalo.
He doesn't believe.
Kwa hiyo na kuhusu
And about my mother.
mamangu yupo, na kipindi ambacho niko Moshi, kwa sababu sisi ni wenyeji wa Moshi. Kwa hiyo nilikuwa namchukua mama naenda kwenye kanisa ambao tulikuwa tunaabudu sisi na
And when we were in Moshi, I was taking my mother to the church,
naelewa.
and she knows.
Lakini ilifikia kuna kipindi walitofautiana na mamangu mdogo, lakini mamangu mdogo ameshatangulia.
It reached the time that they had conflicts with my auntie.
Sasa wale watoto wa mamangu mdogo,
So the children of my auntie,
kwa sababu wali kutokana na kutofautiana na mdogo wake,
due to the conflicts,
mamangu alisema hawezi kuwasamehe.
my mother said that she can never forget them.
Alitamka mbele zangu
She said before me
kwamba yuko tayari aingie motoni, lakini kuliko kufanya nini? Kuwasamehe watoto wa mdogo wake.
that she's ready to enter in fire, but not ready to forgive them.
Na kwa na sio kwamba hatumwambii wala sio kwamba hajui, lakini alishasema hivyo kwamba yeye yuko tayari aende motoni kuliko kuwasamehe.
It is not that she doesn't know. She knows I told her everything, but she's not ready to forgive.
Kwa hiyo ndio jinsi ilivyo.
Kwa hiyo ujumbe gani ambao unawapatia ndugu au uliowaona, lakini pia watu wengine ambao wanafanana, wana sababu ambazo zinaweza zikafanana kama za kwao, ambao yamkini pia wapo kwenye njia ya kuelekea huko, unawapatia ujumbe gani?
So what message are you giving people who their life resembles to your siblings, their life story resembles to your siblings? What message are you giving them?
Nataka niwaambie tu kwamba hawajachelewa, bado wana muda, na ndio maana agizo la Bwana limetoka kwamba watu watubu,
I want to tell them that they are not late. That's why God gave this message to them that they should turn their backs to Him.
kwa sababu maisha tulionayo ya duniani ni ya muda mfupi,
Because the life we are having here on earth are for short time.
na maisha yale yaliyoko mbele yetu ni ya umilele.
And the life that we are having ahead is eternal.
Ni bora wakatumia kwa muda huu mfupi
It is better to use this short time we are having to turn our backs to God
ili kurudi kwa Bwana kuliko kwenda kuishi maisha ya umilele kwenye moto.
instead of having our internal life in fire.
Ni bora kuishi maisha ya umilele kwenye furaha
It is better to live the internal life in happiness with Lord.
wakiwa na Bwana. Kwa hiyo ujumbe wangu ni huo, Kwamba muda alionao mwanadamu ni mfupi, kwa maana hajui kesho yake inakuwaje, hajui ataondoka lini.
So that's my message.
Kwa hiyo anapopata ujumbe wa namna hii ni wakati wa kutengeneza na ni wakati wa kujirekebisha, kwa sababu hajui atachukuliwa lini.
So this is my message to people. People have to turn their backs to God because no one knows their tomorrow. So everyone has to turn their backs to God.
Amina. Kuna hili la mwisho ambalo natamani nikuulize. Najua pia watu waliofuatilia ushuhuda hapa, kuna baadhi watauliza tu na wangependa kupata ufafanuzi pengine kutoka kwako. Wengi ambao wanafuatilia ushuhuda wamewahi kufuatilia shuhuda kupitia Promover TV, na wengine wamewahi kusikia shuhuda maeneo mbalimbali, na wengine wamepata maonyo ama maono mbalimbali wakieleza kwamba mwanamke hastahili kuwa mchungaji na hastahili kusimama mbele ya madhabahu kufundisha, kuongoza wanaume. Kwa upande wako wewe, katika maono na safari nzima hii, je, hakuna sehemu yoyote ambayo umeupata maono kama hayo, maonyo kama hayo juu ya mwanamke kuwa kiongozi wa huduma?
This can be a question from people that people are believing that women are not supposed to lead men, either in churches or in any other places, to preach them about the God's word. So how can you tell us? Have you ever had a message or had visions on that?
Hapana, kwa sababu hata kwenye Biblia kulikuwa kuna nabii mke yule Debora na
No, because even in the Bible, we had a prophetess, Deborah,
alikuwa ni kiongozi.
and she was a leader.
Na pia ukienda kwenye Yoeli, Bwana anazungumzia kwa habari ya kumwaga roho yake kwa wanawake na wanaume, na pia watumishi wanawake na wanaume.
And if you go to Joel, God is speaking of dividing his spirit to men and women.
Na kwa jinsi ilivyo, maana umeuliza swali zuri, hata jana nilikuwa ninafundisha, kwa maana Mungu anapoweka kusudi, analiangalia kusudi lake lipate kutimia. Mungu aangalie huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, anachoangalia kusudi lake lipate kufanikiwa.
Okay, God does not look either this is a man or a woman. He only sees what he has put inside that person.
Kwa hiyo sasa Mungu anaweza akachagua mtu yoyote ili mradi ujumbe wake upate kufika.
God can choose anyone so that the message can be taken to people.
Na ninavyozungumzia hivyo kwa sababu kama mimi sikujichagua mwenyewe.
And for instance, I didn't take in myself. I didn't choose myself to be a pastor.
Na kama ulivyokuwa unafuatilia jinsi ilivyokuwa kwamba kabla hata sijafikia kuja kuanza, amekuwa akisema na mimi mara tatu, nenda, nenda, nenda kafanya hivi, naweka mguu, nenda kafanya.
And if you made a follow-up on the testimony that God said to me, spoke to me several times. He called me the first time, the second time I rejected, but he kept on telling me, he kept on calling me.
Kwa hiyo sasa kuna namna ambavyo watu wanafikiria kwamba mwanamke hawezi kusimama madhabahuni, lakini wanapofikiria kwamba hawezi kusimama madhabahuni ni katika ile hali aliyokuwa nayo mwanamke, kwamba akiwa yuko kwenye hali hiyo hatakiwi kusimama wapi. Kuna vipindi ambavyo mwanamke anavyo. Sasa watu wanafikiria kwamba akiwa yuko kwenye kipindi vile hatakiwi kusimama mbele ya nini? Ya madhabahu.
Okay, what people are thinking is that women are not allowed to stand on altars to preach above men, that because women are passing through certain periods that people believe themselves that women are not allowed to preach the word of God.
Kwa hiyo kutumika kama neno linavyosema kwamba siku za mwisho atamwaga roho yake upande wa mwanamke, wanawake pamoja na wanaume, kwa maana ya kwamba Bwana hajachagua kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, bali anaangalia tu kusudi lake lipate kutimizwa. Na pia mpaka unafikia hatua ya kusimama, ya kuwa mpaka unakuwa Bwana amekuita, si Bwana anakuita ukiwa mkubwa.
Una wito ambao Mungu anakutuma kule. Ile roho inatumwa tayari ikiwa ina package kabisa kwamba baada ya muda fulani huyu atakuwa hivi, baada ya muda fulani huyu atakuwa hivi, baada ya muda fulani hii itakuwa hivi.
God does not choose person, either a woman or a man. He only sees what he has taken inside. He only wants his message to reach to people. He only wants people to turn to him.
Wakati nasoma chuo university kwa habari ya Biblia,
When I was studying at the university about the Bible,
nilikutana na huo mvutano.
I met with that conflict.
Lakini kwa sababu mimi nilikuwa najua kwamba nimetumwa na Bwana na Bwana amesema na mimi mwenyewe, sio kupitia mwanadamu ndo anipe taarifa.
But because I knew that God has chosen me and He has spoken to me, I myself,
Nikamwambia mimi ni mwanamke na Bwana amesema na mimi halisi.
I told them that I am a woman. And God spoke to me,
Kama wewe ni mtumishi
if you're a true shepherd of God
na hauamini,
and you cannot believe,
nenda kapige magoti
go and kneel down.
umuulize Bwana kwamba umemtuma Devotii?
Ask God Himself. Have you sent Devotii?
Kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye hai.
Because we are worshiping the God in heaven, the ever-living God.
Mungu ambaye anasema,
God that speaks,
anaona
God that sees, and He can hear.
na anasikia. Na unapoenda kuuliza lazima utapata majibu.
And when you are asking, you must get the answers.
Vinginevyo asingesema nitamwaga roho wangu.
Or else He could not say that He'll give out His spirits.
Angesema ni kwa wanaume tu peke yake.
He could say to only men.
Kwa hiyo kwa upande wako haukupata maonyo yoyote kuhusiana na swala hilo?
Hapana. Hapana. Na ndio maana ninasema na watu wakaulize, maana hata kipindi ambacho ninafanya semina hapa ya kutambulisha mahali hapa nilisimama kwa sababu nilikuwa nimetumwa na Bwana na ujumbe nilikuwa nimepewa, na nilialika wachungaji na watu mbalimbali, na nilisimama kwa sababu ya mamlaka aliyokuwa amenipa. Niliwaambia watu wakapige magoti wamuulize ili wahakiki, wapate uhakika. Watu wasichukue tu maneno.
Okay.
On my side, I've never ever got warnings from God that women are allowed to stand on altars. There is one day that I was given the message. I held a seminar, a congregation, and I gave the message to people. And I told people that if they can believe it, they should kneel down and ask to God Himself.
Na isitoshe, kwanza nimeitwa kwa ajili ya makusanyiko.
And I'm called for the gatherings,
Na sio kwamba nimeitwa kama mchungaji.
and not at the pastor in a certain place.
Mimi ni mtumishi
I'm just a servant of God
kwa ajili ya makusanyiko.
for gatherings.
Ila kwa sababu ya mahali hapa
But for this place,
tulipoelekezwa kuwa hapa
the place where we are supposed to be here,
ni makao makuu,
it is the capital.
kuwa na sehemu ambayo itakayonifanya mimi nitokee hapa na kwenda kuwafikia watu.
That it is the capital that I may come from here, I may move from here, going to other places.
Na kama laiti kama Mungu angekuwa anachagua tu wanaume
And or else maybe if God could only be choosing men,
asingenituma.
could not send me.
Kwa sababu kuna mambo ambayo hata mume wangu amekuwa akiyashuhudia, na yeye ni mtumishi mwenzangu, na yeye ni mtumishi kama nilivyo mtumishi mimi. Lakini kuna mambo ambayo alikuwa anayashuhudia mpaka akafikia tu kwamba amenipa ruksa ya kuja kuanza.
Even my husband, my own husband, has testified this several times. He has seen this several times. He even allowed me to go to engage in this before him.
Unajua mtumishi wa Bwana, mtumishi anaposimama pale madhabahuni,
When a pastor stands on the altar,
anasimama kumwakilisha Mungu kwa wanadamu
stands representing God to his people, and from people to God.
na wanadamu kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo pale anakuwa kuna roho wa Mungu anayemuongoza, anayesimama naye pale, na si mwanamke na sio mwanaume.
So there is a spirit that is leading him. And the spirit is not a male or a female.
Amina.
Anakuwa mwakilishi wa nani?
Mungu.
Wa Mungu. Kwa hiyo nataka tu niwaambie kwamba wale ambao wanapinga wakiona mtumishi mwanamke wa Mungu, ina maana wanapingana na nani? Na Mungu. Kwa sababu yule amekuja kumwakilisha nani? Mungu. Kwa mwanadamu na wanadamu kwa nani? Kwa Mungu. Asimami kama mwanamke wala asimami kama mwanaume. Kwa sababu unaposimama pale madhabahuni, ina maana unauvua ubinadamu wako, unaacha roho wa Mungu akuongoze, unakuwa kama chombo ili Mungu afanye nini? Sasa roho wa Mungu ndo anakuongoza. Kwa hiyo mwanamke unaondoka, mwanaume unaondoka, unakuwa mwakilishi wa nani? Unakuwa ni chombo cha kufikisha ujumbe.
Okay, for those who don't believe that women can be chosen by God, they should ask God himself. Because when choosing, God does not look either a man or a woman. When a person stands on the altar, he or she is in spirit. The spirit takes over. The spirit is the one leading people, from people to God and from God to his people.
Amina. Haya, mtazamaji pamoja na msikilizaji, nadhani umemsikia mtumishi wa Mungu hapo ametoa ufafanuzi kuhusu hilo. Limekuwa swali kwa wengi, wengine wameuliza tangu waliposikia ushuhuda huu. Najua pia na wengine watakuwa na maswali kama hayo, lakini huo ndio ufafanuzi wake. Iwapo kama haujaelewa zaidi, ametoa ufafanuzi kwamba piga magoti umuulize Mungu. Je, mtumishi wa Mungu hapa wamemtuma wewe ama sio? Na utapata majibu. Lakini pia kama bado na hiyo haitoshi, unaweza ukamtafuta pia, ukamtafuta mtumishi wa Mungu hapa kwa ajili ya kuendelea kujengana, kwa ajili ya kuendelea kujifunza. Ni vizuri kuendelea kujifunza. Ukimtafuta pengine unaweza akajifunza kutoka kwako, ukamfundisha kitu kipya, ama yeye akakufundisha kitu kingine ambacho ulikuwa haukiamini ama haukifahamu. Kwa hiyo tuko duniani tunaendelea kujifunza kila siku ili lengo letu siku moja ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lengo letu siku moja ni wote tukutane mbinguni kwa utukufu wa Mungu. Bila shaka utakuwa umebarikiwa sana. Mtumishi wa Mungu, kwa mara nyingine nikupatie nafasi hii tena kutukumbusha unapatikana wapi na jinsi ya kufika.
Ninaitwa mtumishi Devotii Ngasa, au kwa jina jingine ambalo Bwana alinipatia, The Beloved Daughter of God.
By names, I'm Devotii Ngasa. By other name that was given to me by God is the beloved daughter of God.
Ninapatikana Ihumwa,
You can meet me in Ihumwa,
mkoa wa Dodoma.
in Dodoma district.
Na jina letu la huduma linaitwa The Righteous Gathering Ministry,
And this is Righteous Gathering Ministry.
kusanyiko la wenye haki.
The Righteous Gathering Ministry.
Kwa kifupi ni RGM.
In short form, it is RGM.
Kwa mawasiliano
By dials
ni 0743
0743 44 44 55,
44 44 55, 0743 44 44 55.
0743 44 44 55.
Namba nyingine
Another dial
ni 0714 14
0714 14 again 44 47.
44 47. Karibu uje uone upendo wa Mungu.
Welcome.
Amina. Mbarikiwe sana na asanteni tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kipindi, na tukipata nafasi wakati mwingine pia tutakutembelea tena.
Karibu, karibuni sana, karibuni sana. Mahali hapa umesikia ni kusanyiko, na mahali popote ulipo, hapa sio kwenye dhehebu na hapa sio kwenye dini. Tumetumwa kusimama na mwili wa Kristo, na ndio maana tukapewa kwamba ni kusanyiko, ni sehemu ambayo inakusanya watu wa aina zote na wa dini zote. Mnakaribishwa, karibuni sana sana.
Amina.
Lakini tunaongozwa, bosi wetu wa mahali hapa ni Bwana wetu Yesu Kristo, na tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Hata mafundisho yetu hapa tunapewa nini cha kwenda kusema.
Upo Ihumwa, Dodoma. Kama unatoka Singida, unapita stendi kubwa ya mkoa kama unaelekea Dar. Na kama unatoka Dar, unaanza Ihumwa kabla ya kufika stendi kubwa ya mkoa. Ninakukaribisha katika ufalme wa Mungu. Mahali hapa tulipo, tupo chini na bosi wetu ni Yesu Kristo, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Mahali popote ulipo ninakukaribisha sana, karibu uabudu pamoja nasi katika ufalme wa Mungu. Karibu.
Amina. Sawa. Namna hiyo mtazamaji na msikilizaji, na kufikia hapo ndio tunakuwa tumefika tamati kabisa ya kipindi hiki kwa siku ya leo. Kipindi chetu cha ushuhuda kutoka kwenye darasa letu, tunakuwa tunafunga hivyo darasa katika siku ya leo. Ni mpaka wakati mwingine ambapo naamini utatufuatilia. Kwa hiyo endelea kufuatilia, kuna mambo mengi sana ambayo unajifunza kupitia Promover TV. Na kama ndio kwa mara ya kwanza unatazama Promover TV, hakikisha unabonyeza, kuna alama imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo unakuwa umejihakikishia kupata vipindi vyote kutoka kwetu na kuwa mmoja wa wafuatiliaji wetu. Lakini pia kuna kengele ikitokea hapo, ukibonyeza hiyo itakurahisishia kuwa unapata zile taarifa za mara kwa mara. Lakini usiishie hapo, pia sambaza kwa watu wengine. Ukipata ushuhuda kama huu unasambaza kwa watu wengine wengi, na hakika utabarikiwa sana. Ujumbe kama huu ukiupata usibaki nao peke yako, sambaza kwa watu wengine. Hata wewe ambaye unasikiliza kwa njia ya sauti, unaweza ukasambaza ujumbe huu. Jumbe zote hizi, shuhuda, ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine zote zinapatikana kwenye channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, yani PROMOVER, Promover TV. Huko ndiko ambako unaweza ukapata ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nyingi za mbingu pamoja na kuzimu, shuhuda za maisha, mapito na mambo mengine mengi ambayo ni kwa utukufu wa Mungu. Nikuombe pia wewe ambaye una ushuhuda, nilikwambia leo tumesafiri mpaka hapa Dodoma kwa ajili ya shughuli hii, lakini pia hata kama wewe uko maeneo mengine yoyote nje ya Dodoma, Tanzania, popote nje ya Tanzania na unatamani tukufikie, wasiliana nasi wakati wote na tutakufikia ili tuweze kusikia ushuhuda wako na iwe baraka kwa ajili ya wale wanaofuatilia na uwe utukufu kwa Mungu. Namba zetu ni zile zile ambazo tumekuwa tukizitaja wakati wote. Unaweza ukatumia namba hizo kwa ajili ya mawasiliano, lakini pia kwa chochote, una maswali, una maoni, mapendekezo, mambo mengine hujaelewa, unataka ufafanuzi, unataka kutushauri, una maswali kwetu ama chochote kile, wasiliana nasi. Ama unataka kusapoti kazi yetu Promover TV kwa ajili ya huduma kwa ujumla, tumia nambari hizi kujumlisha 25578407462. Hiyo ni namba ya kwanza, lakini namba nyingine ni kujumlisha 255766294 335. Ukitumia hizo namba tutawasiliana na hakuna jambo ambalo litaharibika. Ubarikiwe sana kwa kufuatilia kipindi hiki, kimekuwa kirefu sana, na kama umefanikiwa kufuatilia mpaka mwisho, hakika umebarikiwa sana sana. Mimi nikiripoti kutoka kwenye darasa hili zuri kabisa la mtandaoni, jina langu ni Jacktan Msafiri mwalimu, lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera ameweza kuhakikisha unapata picha pamoja na sauti kwa uzuri kabisa, yeye anaitwa Eric Audax. Tukutane wakati mwingine, endelea kufuatilia Promover TV. Kwa leo tunasema bye bye, ciao.